Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Napenda kutumia fursa hii kumshukuru Allahu azza wa jalla kwa neema zake na baraka zake na huruma zake. Leo hii alhamdulillah rabbil alamin nimebahatika kutembelea madrasa inayosimamiwa na Sheikh Muhammad bin Yahya, Allah mtukufu amhifadhi yeye pamoja na ahli zake. Lakini nikasema siwezi kuondoka hivi hivi, ni wajibu wangu mimi kuwaomba watoto hawa, kuwafikishia zawadi wapenzi wafaidika na mawaidha, ili na wao wapate kusikia vipi watoto wanaipenda Qur'an, vipi watoto wanajishughulisha na Qur'an. Nikasema walau niondoke na aya mbili au aya tatu kwa ajili ya zawadi ya wapenzi wafuatiliaji wafaidika na mawaidha. Naam, kijana, karibu tusomee Qur'an, maneno matakatifu kabisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسول الله الكريم. بارك الله فيك. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi sote Qur'an iwe ni nuru ya maisha yetu.
Amin.
Na pia natumia fursa hii kutoa zingatio kwa wazazi. Fa wallahi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika yale mambo matatu ambayo yanabakia mtu akifa ni mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua mzazi wake. Hii ni hazina nzuri, hii ni uwekezaji uliokuwa mzuri. Warithisheni watoto wenu Qur'an ili wapate kuombea pale ambapo mnaondoka katika mgongo wa ardhi. Watoto wazuri, tuseme kwa pamoja, faidika na mawaidha. Faidika, faidika. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono.